HEMBUKA Voice TV. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitapenda tu muda mfupi tu, dakika kama chache, wale wanaosikia Kiswahili popote pale walipo, tujaribu kutafsiri au kunena maneno tu machache ya Mungu kupitia lugha yako. Itakuwa neema, nafikiri itakuwa hata baraka kwako. Mimi Mchungaji Aaron ndiye tunaendelea kuongea neno hilo hilo la Mungu ambalo Mungu ameweka katika moyo wetu. Naam, tulikuwa tukisoma na tukaendelea kutafakari maneno ya Mungu kupitia katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunaangalia maneno ya Mungu jinsi Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa akiwaendea wanafunzi wake baharini, akakuta wana siku kadhaa, wana siku fulani wakijaribu kuvua samaki. Biblia inasema kwamba walitumia nguvu zao zote usiku kucha wajaribu kufanikiwa kuvua zile samaki, lakini wakashindwa. Baada tu punde wakasikia Mungu Yesu Kristo amefika pale walipokuwa baharini wakivua samaki. Walivyomwona Yesu akaangalia mioyo yao, akaangalia haja ya mioyo yao, akaangalia uchovu waliokuwa nao mioyoni mwao. Basi akamwambia Petro, akamwambia ebu sogea hapa. Akamsogelea karibu, akasema tuongee maneno mawili. Wakaongea maneno. Yesu akamwambia, tafadhali naomba tu uniazime huo mtumbwi wako, nijaribu nikae tu tuongee maneno mawili matatu. Kwa sababu baadhi ya wanafunzi walikuwa wanajua ule ufahamu, walikuwa wanajua zile nguvu, walikuwa wanajua ule uwezo uliokuwa ndani ya Yesu. Basi hawakusitiza, moja kwa moja tu wakaleta mtumbwi. Yesu akakaa. Alipokaa akaanza kuhubiri maneno ya faraja, maneno ya Mungu kwao. Basi wakakaa wakasikiliza, imani yao ikainuka, imani yao ikatiwa nguvu. Basi muda si punde Yesu akasema, chukueni nyavu zenu. Wakachukua nyavu zao. Akasema, nendeni mpaka kilindini, tupeni nyavu zenu. Walipotupa nyavu zao, moja kwa moja walipovuta tu, Aha, wakawa wamefanikiwa, wakawa wameanza kupata zile samaki, wakawa wameanza kupata ile mavuno waliokuwa wametarajia muda mrefu na hawajapata. Kabla ya kufanya hilo, nirudi nyuma kidogo. Waliambizana wakasema, nguvu zetu tumezitumia, akili zetu tumetumia kwa ajili ya uvuaji, ikashindikana. Lakini huyu aliyesema ni nani? Wakasema ni Yesu. Wakamtambua Yesu ni nani, wakamtambua kwamba Yesu sio mwanadamu, wakamtambua kwamba Yesu sio sanamu, wakamtambua kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Basi wakasema kwa sababu yeye ndiye amesema, hebu tutii, tufanye vile walivyosema. Walivyotii sauti yake, wakafanya vile Mungu alivyoagiza, moja kwa moja wakapata samaki wengi. Wakaambizana wakasema, njoo tusaidie, njoo Petro tusaidie, njoo John tusaidie, maana tumepata mavuno ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanena nawe, Yesu anasema na wewe muda kama huu, popote pale ulipo wewe unasikia Kiswahili vizuri, Mungu anasema nawe. Yamkini umelala usiku kucha, huna usingizi, umepita mapito mengi ya maisha, mpaka unatamani kuuawa, mpaka umejikwaa, lakini Mungu amekujia muda mzuri kama huu, akasema epukana na yale yaliyokukatisha tamaa, epukana na yale yaliyokufanya ujikwae, epukana na yale ambayo yanakufanya usipate usingizi. Sikilizeni sauti mpya, sikilizeni kutoka kwake, sikilizeni kutoka mbinguni, maana yeye sio mwanadamu, maana yeye si miungu kama wengine, ni Yesu mwenyewe amesema. Kuna kitu anaongea nayo muda kama huu. Wewe uliye na ugonjwa wa muda mrefu, wewe uliye na huzuni wa muda mrefu, wewe unayetamani kuuawa muda mrefu, napenda nikwambie kwamba lipo neno jipya katika maisha yako, lipo neno jipya katika familia yako, lipo neno lililokujia muda kama huu la kuponya na kuleta faraja katika maisha yako. Tatizo ulilokutana nalo, tatizo unalolipitia, sio kwamba liko juu ya mamlaka ya Yesu, sio kwamba liko juu ya nguvu za Yesu. Yesu akisema amesema, akinena amenena, amesema nitakuwa pamoja nawe, ujapopita katika kivuli cha mauti, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Yesu anafariji roho yako, Yesu anafariji familia yako, Yesu anafariji roho yako. Usijaribu kujifanyia mabaya, usijaribu kujiharibu mwenyewe, maana yeye yule aliyekuwa anaongea na mitume wake, yeye yule aliyekuwa anaongea na manabii wake, yeye yule aliyekuwepo mwanzo tangu nyakati za Yohana Mbatizaji, yeye aliyekuwepo katika nyakati za mitume, ni yeye ambaye yupo hata wakati kama huu. Habadiliki. Wanadamu wanabadilika, watu wanabadilika, hata majira yanabadilika, lakini Yesu mwenyewe habadiliki. Akinena amenena, anasema usihofu, usifadhaike moyoni mwako, tazama niko pamoja nawe, yale niliyoyatenda, yale niliyoyatenda na wewe nitatenda katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea upako mpya, pokea nguvu mpya, inuliwa upya, jengeni upya kiimani, pata matumaini mapya katika familia yako, na Mungu atatembea pamoja nawe na ataleta faraja za moyo wako. Ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe, Mungu akuinue, Mungu akuumbie ushuhuda mpya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
HEMBUKA Voice TV,